Hatimaye mwili wa mfanyabiashara David Mwakyoma aliyeuawa nchini Zambia umezikwa katika makaburi ya Iyela jijini Mbeya majira ya saa 6 mchana baada ya kuwasili nchini Septemba 19 mwaka huu. Mwakyoma amezikwa baada ya familia yake kutaka mwili wa ndugu yao kuletwa nyumbani na kuhudhuriwa na ndugu, jamaa pamoja na marafiki.
Ila mbingu zitawanapenda. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Naomba tu
Zake wote, marafiki na hata jamaa wote. Endelea kuwafunika na damu yako takatifu, ulinzi wako na ukuu wako ajabu.
Sana na
Kwa walienda watu watatu, huyu ndiye alienda kubeba mwili wa marehemu. Kule walifanya prosesi haraka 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 na kuchukua mwili under escort ya polisi kuwatoa eneo la nini la ule mji. Kwa walipowatoa nje ya ule mji ndio wakaubeba mji nani mwili wa marehemu.
Ombi langu kwa Mama Samia Suluhu aliangalia hili swala kwa undani. Watoto wanasoma, wote wanasoma private school, na aliyekuwa anauliza ni baba yao. Mimi kama mimi peke yangu siwezi, na mbaya zaidi hawajaniacha panapoeleweka, wamechukua kila kitu. Ninachotaka kuongea kwa taarifa zinazosikika kusema alikuwa anaua watu, alikuwa anafanya nini, hicho ndio ninachotaka kuzuia, ndio kinachoniuma, japokuwa sitaweza kumzuia kila mtu mwenye kuongea, waache waongee, lakini mume wangu hakuwa hivyo, alikuwa ni mtu mwema, na kilichomponza ni huruma yake, kusema nitawajibu nini familia ya yule kijana endapo atauawa, atapatwa na tatizo lolote lile.
Pia Wazambia wote ambao wameshiriki kusafirisha mwili wa mdogo wangu David Mwakyoma ambaye leo tumemzika. Pia naishukuru serikali ya Tanzania kwa kutufanikisha kufanikisha jambo hili mara hapa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.